Walamma balagha fil ikhbari anil ba'thi, baada ya Allah kutoa ufafanuzi mrefu wa kina kuhusu kututaarifu suala la kufufuliwa, wa dhakara ahwal al-umama al-mukadhiba, na baada ya kututajia hali za umma zilizokadhibisha mitume yao huko zamani, amara, ametuamrisha hapa Allah bili'tisami bilimani watamassuki bilqurani, ametuamrisha kwa wale tunaoamini. Huko tumepewa habari za wakadhibishaji na mambo mengine. Baada ya hapo Allah anawaamrisha wale wenye imani washikamane na imani yao vizuri na washikamane na Qur'ani. Faqala, akasema Allah kuwalingania waumini, inshallah na sisi tuwe ni miongoni mwa hao. Faaminu billahi wa rasulihi wan nuri alladhi anzalna, basi nyinyi mliokuwa mmenyooka munaofahamu maelezo, faaminu billahi, rekebisheni imani yenu kwa Allah vizuri, mumuamini ipasavyo, wa rasulihi, na mumuamini mtume aliyemtuma kwenu. Si muongo huyu mwenzenu, kama alivyoambiwa wama sahibukum bimajnun, huyu mwenzenu si mwenda wazimu. Muaminini Allah Mola wenu na mumuamini mtume aliyetumwa kwenu, wa nuri alladhi anzalna, na muiamini nuru tuliyoiteremsha, yani ni kitabu alichopewa huyo mtume. Allah, mtume wake na kitabu chake. Tumeambiwa tuamini vizuri, tumwamini Allah, tumwamini mtume na tukiamini kitabu. Kukiamini kitabu ni kusoma aya zake, halafu tukaendeshwa na maagizo yaliyomo. Ukikuta amri ndo unaamrishwa utekeleze. Ukikuta humo katazo ndo unakatazwa wewe uache. Ukikuta jambo humo limehamasishwa sana uhamasike. Ukikuta humo kuna maonyo ndo unaonywa hivyo utahadhari. Ndo kuamini kitabu. Yani fasaddiqu billahi, mnatakiwa mumsadiki Allah, wa birasulihi, na mumsadiki mtume wake, wa bihadha alqur'ani alladhi anzalahu ala nabiyihi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na muisadiki hii Qur'ani ambayo ameiteremsha kwa mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Fa innahu nuru alwada, Qur'ani ni nuru yenye mwanga mkubwa. Almubaddidu lishubuhati, mwanga wa Qur'ani unatokomeza shubuhati, zile shakashaka, mambo ambayo makafiri wanashaka nayo, waumini huwa ile shaka inaondoka kwa sababu ya nuru ya Qur'ani. Kama wameielewa vizuri Qur'ani, itawaondolea zile shaka wanazokuwa nazo watu wengine wasioamini. Qur'ani inaondosha viza vya shaka, kama yubaddidu nuru adh-dhulumati, kama mwanga unavotokomeza viza. Pahala kwenye kiza we ingia, weka tatu, kiza kinatoweka, panakuwa peupe. Kwa hiyo na mahala panapo mazonge sana ya kiimani na kiitikadi, ikisomwa Qur'ani, ikifundishwa vizuri, watu wananyoka, shaka zote zinaondoka, zinakaa upande, wanakuwa na mwongozo wa kutosha wa kutosheleza kuwaongoza kwenye mambo yao ya dunia yao na akhera yao. Kwa hiyo Qur'ani imeitwa nuru. Wallahu bima ta'maluna khabir. Mpo duniani lakini mpo kwa muda, munafanya mnayoyafanya, lakini hakuna linalofanywa likawa limepotea. Allah anayajua yote mnayoyafanya. Wallahu bima ta'maluna khabirun, ai maana yake la takhfa alayhi khafiyatun min a'malikum, mambo yote mnayofanya Allah anayajua, hakuna linalojificha au linalopotea katika matendo yenu. Wewe tenda, lakini unachokitenda ndo umekiwekeza hicho, utakuja kukikuta siku ya kupewa taarifa zako. Lini utapewa taarifa za ulichotenda? Yauma yajma'ukum liyaumil jam'i, mtakuja kupewa taarifa za utendaji wenu siku ambayo Allah atakuja kukusanyeni pamoja kwenye siku ya mkusanyiko mkuu. Sasa hivi tunasomewa habari za kina Adam, kina Hud, Idrisa, Saleh, washapita miaka mingi, tunasoma tu taarifa zao. Lakini hiyo siku ya kurudi, hapa tulikuwa tunaishi kwa zamu. Umekuja umma umeondoka, umekuja umma umeondoka. Siku ya kurudi umma zote zinakusanywa kwenye uwanja mmoja, ndio ikaitwa yaumul jam, ni siku ya kuwakusanya watu wote. Watu wote wamekusanywa kwenye uwanja mmoja. Siku ya kupewa taarifa za walichokifanya duniani, watakuwa watu wote wamekusanywa kwenye uwanja mmoja. Sasa hivi dunia ni ndogo, ndio maana wengine wanakuja, wakimaliza muda wanaondoka, wanakuja wengine, wanazaliwa, wanakufa. Lakini siku ya kufufuliwa tunafufuliwa sote, wa mwanzo mpaka wa mwisho, na tunasimamishwa kwenye uwanja mmoja. Yauma yajma'uhum liyaumil jam'i, watapewa taarifa zao siku ambazo Allah atawakusanya pamoja kwenye hiyo siku ya mkusanyiko mkubwa. Wadhkuru dhalika alyaumi rahibi, hebu ikumbukeni, iwekeni kwenye akili enyi watu, hiyo siku ambayo inatisha. Yaumul qiyama ni siku ya Kiyama. Alladhi, siku ambayo yajma'u Allahu fihi alkhalaiqa kullaha, Allah atawakusanya pamoja viumbe wote, wanadamu na majini, wanaume na wanawake, wa kabila zote, wa zama zote, wa mwanzo mpaka wa mwisho. Fi sa'idin wahidin, anawakusanya kwenye uwanja mmoja, lilhisabi waljazai, kwa ajili ya hisabu na malipo. Qala Ibn Kathir, amesema mwanawachuoni Ibn Kathir, summiya yaumul jam'i, siku ya Kiyama imeitwa yaumul jam'i, siku ya mjumuiko. Lianna Allah ta'ala, ni kwa sababu Allah mtukufu, yajma'u fihi alawwalina walakhirin, atawakusanya kwenye siku moja watu wa mwanzo mpaka wa mwisho. Fi sa'idin wahidin, kwenye uwanja mmoja. Yusmi'uhum dai, atawasikilizisha wito wa yule muhitaji, Israfili akipuliza kwenye baragumu. Wayanfidhuhum albasar, alafu jicho litakuwa linawaona, wamewekwa mahala wanaonekanwa wote. Kakaulihi taala, hii ni kama kauli yake Allah alivyosema kwenye aya nyingine, dhalika yaumun majmu'un lahu nnasu, hiyo siku ya Kiyama ni siku ambayo watu watakuwa wamekusanywa pamoja. Wadhalika yaumun mashhud, na hiyo ni siku itakayohudhuriwa, watu wote watakuwa present, wako hapo, hakuna ataambiwa ana dharura, hajawa tayari, hakupatikanwa, hakuna. Allah anasema anawakusanya wote, hamsazi hata mmoja. Dhalika yaumun majmu'un lahu nnasu wa dhalika yaumun mashhud, ni aya ya 103 suratu Hud. Dhalika yaumu taghabun, siku akiwakusanya Allah waja wake wote. Dhalika yaumu taghabun, hiyo ni siku ya majuto, siku ya mtu atakapoona kapunjika, kala hasara. Ataghabun ni lugha kama ya kibiashara hivi, kwamba ulikuwa unastahiki upate milioni 8, lakini ukafanya wewe mwenyewe makosa ukaikosa ile milioni 8, pengine ukapata 500,000, milioni 1, milioni 2. Kwa hiyo kwa kiasi fulani itakuwa umepunjika. Na ukipunjika kwa sababu ya uzembe wako mwenyewe, majuto yanakuja kwako mwenyewe, wewe mwenyewe ndo unakuwa unajuta. Hiyo ndo taghabun. Kwa hiyo siku ya Kiyama imeitwa yaumu taghabun. Dhalika yaumu taghabun, hiyo ni siku ya majuto kwa sababu ya kupunjika. Nilikuwa nipate daraja ya juu kule, lakini leo niko hapa deki. Nilikuwa mie ni mtu wa kwenda peponi, lakini leo niko motoni. Itamuuma mtu. Dhalika huwa alyaumu alladhi, siku ya Kiyama ni siku ambayo yadhharu fihi ghabanun, itadhihiri kwenye siku hiyo hiyo ghaban, yale masikitiko na majuto ya kupata matokeo ambayo ulikuwa una uwezo wa kupata mazuri zaidi.
Kwa hiyo unajijutia mwenyewe. Dhalika alyaumu alladhi, hiyo ni siku ambayo yadhharu fihi ghabanul kafiri, yatadhihiri kwenye siku hiyo majuto ya mtu kafiri. Hapa anatembea kifua mbele, anamuona yule mwenye imani ndo mharibifu, kaharibika. Yeye kafiri ndo anajiona kaongoka. Lakini ukweli ukidhihiri, uongo hujitenga. Kafiri siku hiyo ndo atakuwa anajisikitikia, kama ilivyosemwa aya ya pili ya suratu Al-Hijri, rubama yawaddu alladhina kafaru law kanu muslimin. Ndivyo itakavyokuwa, watatamani wale ambao leo ni makafiri, siku hiyo watatamani lau wao wangelisilimu. Lakini unatamani kusilimu siku ambayo usilimu si sahihi tena. Hapa ulipotakiwa usilimu ukaipoteza hiyo fursa. Fursa hii utakuja kuijutia siku moja, utajiona mzembe. Hiyo dhalika huwa alyaumu alladhi, hiyo ni siku ambayo yadhharu fihi ghabanul kafiri, yatadhihiri majuto ya mtu kafiri, wa khasaratihi, na itadhihiri ile hasara atakayoipata, bitarkihi limani, kwa kule kutokuamini kwake. Kahubiriwa imani akaikataa imani, leo haitaki. Kuna siku atakuja kutamani lau angelikuwa mumin. Anajuta siku hiyo kila mtu. Siku hiyo aliyotenda mema atajuta, aliyotenda mabaya atajuta zaidi. Aliyetenda mema atajuta kwa vile kufanya uzembe, kwamba nilikuwa nina uwezo wa kufanya zaidi ya hivi, lakini nimedharau dharau mpaka nimepata matokeo hafifu. Na uwezo wa kufanya zaidi ya hivi nilikuwa ninao, nafasi nilikuwa ninayo. Ataijutia ile nafasi aliyoifanya, aliyoitumia kwenye upuuzi, asiitendee kheri yoyote, na uwezekano wa kutenda kheri alikuwa nao. Kwa hiyo mwema anajuta siku hiyo, na muovu ndo atajuta zaidi. Wadhalika, tukio hilo la mtu kujijutia, anna almu'minina, litakuja kwa sababu wale walioamini duniani, ishtarau aljannata bitarki dunia, walinunua pepo ya Allah kwa kuacha matamanio ya dunia. Walitambua thamani ya maisha ya akhera, kwa hiyo maisha ya dunia wakaona haya yatatupotezea wakati. Washtara alkufaru nara, na wale makafiri hapa duniani waliununua moto, walijituma sana kuyafanya yale ya kwenda motoni, ndo kununua kwenyewe. Ishtarau dhalalata bilhuda wal adhaba bilmaghfira, wamenunua upotovu, thamani yake ni ule uongofu waliopewa. Uongofu walioletewa ilikuwa kama ndo pesa. Wakasema mimi sina haja nayo hii pesa, ninataka gari. Kwa hiyo pesa yako unaitoa unaenda kumpa mtu mwenye gari akupe gari. Ni lugha ya biashara. Na alafu fursa ya kukosea ni binadamu, lakini umepewa fursa, basi tubu, omba msamaha. Ile fursa aliyopewa ya kuitumia aombe msamaha, atubu kwa Mola wake, kaifanya pia ndo thamani, ndo pesa. Akenda akanunulia adhabu, katupilia mbali fursa ya kuomba msamaha ili aadhibiwe mwenyewe. Binadamu katayarisha matayarisho hayo. Ulaika alladhina ishtarau dhalalata bilhuda waladhaba bilmaghfira. Hawa ni watu wamefanya biashara mbaya duniani, makafiri. Wamenunua upotovu kwa kutoa ule uongofu waliopewa, wameukataa wakataka upotofu. Upotofu uko mbali huko, unamilikiwa na wengine. Yeye katoa thamani akaenda akaununua ule upotovu. Ndiyo unakosea, basi omba msamaha, ni fursa pia kapewa. Fursa hii kaitumia kama thamani, akasema mimi hii siitaki, kaitupa ili yeye anunue adhabu. Angetubu makosa yake akaomba msamaha kwa dhati ya nafsi yake, pamoja na kwamba akakosea, angesamehewa. Kakataa kusamehewa, akanunua adhabu. Fama asbarahum ala nari, wana uvumilivu gani wa kukaa motoni hawa watu? Kwa hiyo mumin Kanunua pepo kwa kuthamini imani aliyopewa na akaifanyia kazi. Lakini kafiri kanunua moto, kaununua moto kafiri bitarki al-akhira, kwa kuacha kuyafanya yale mambo ambayo ndiyo yatakayomfaulisha akhira. Moto kaununua duniani kwake hapa. Fadhahara ghabanul kafirin, kwa hiyo siku ya kiyama itakuja kujitokeza ile tabia ya majuto, atajijutia kafiri, kwa nini nikaendekeza dunia nikaiacha akhera, na akhera ndo nishafika na sina mahala pazuri pa kukaa. Fursa duniani alikuwa nayo kaitupa, kwa hiyo kanunua nafasi mbaya akhera. Itakuja kudhihiri siku hiyo kwamba kafiri huyu kapunjika, kala hasara, hakupata matokeo mazuri, na sababu itakuwa inarudi kwake. Hana wa kumlaumu, anajilaumu mwenyewe. Qala al-Khazin, mwanawachuoni Khazin amesema, wa asluhu min al-ghabani, neno hili dhalika yaumu taghabun, asili ya neno inatokana na neno al-ghaban, wa huwa akhdhu shay'i biduni qimatihi. Al-ghabani ni kwenda kununua kitu chini ya thamani yake. Pengine we ulikuwa una dhahabu unauza, watu wakakwambia hii mali ina bei nzuri tu, lakini bei yake huijui. Una jiwe la kilo nzima la dhahabu, sasa wewe unajua kilo moja ya mchele 3,000 na hii kilo moja sasa mimi hata nikipewa 10,000 nitauza. Kumbe mkaja ukakutana na mtu ambia, bwana umepoteza kweli kweli, ile thamani yake we ulikuwa upate mamilioni kilo. Sikujua, kanipa 10,000 tu yule. Umeona hiyo? Hiyo ndo ghaban inakuwa. Yaani umeuza kitu kwa bei sio thamani yake, duni thamani, umepoteza. Kwa hiyo na mtu akhera ndo atakuja kujua kwamba nimepoteza. Nilikuwa na rasilimali za kutosha kuniweka mahala pazuri, lakini sikujua thamani yake, nimezipoteza. Ndo taghabu niyo. Kule ndo unaenda kuamka, la, nimekosea. Lakini utakapokwenda kuamka, nafasi ya kurekebisha tena huna. Hapa ndo ulitakiwa uyafanye yote hayo mapema. Walmaghbunu, na mtu aliyepunjika, man ghabana ahlahu wa manzilahu fil janna, mtu aliyepunjika kwa akhera ni yule ambaye kapoteza watu wake na kapoteza nyumba yake ya peponi. Si unaambiwa tushaekewa wake huko mahurul ain. We ukifanya mema tu weshaandaliwa tayari, wanakusubiri wewe tu mume wao hapa duniani. Halafu unakwenda akhera unaambiwa ungelimtii Allah, nafasi yako peponi ilikuwa ile pale, wale ndo familia yako, yale ndo majumba yako, ardhi hii ndo ilikuwa yako yote, lakini kwa sababu hukuitaka nenda motoni. Si unaona ulivyopunjika hapo? Yani vitu vya thamani, maisha ya raha uliyakataa mwenyewe duniani. Kwa hiyo huku ndo kupunjika, yani umekula hasara kupita maelezo. Wadhalika huwa alkhusranu almubin, na hiyo ndo hasara ya wazi. Wake zako wako wale wanakudolea macho, yule jamaa hakupata tiketi ya kuja huku, anaenda zake yule Lupango, basi ndo watabaki watapewa watu wengine. Na ndio maana Allah akatumia neno kurithisha, watilka aljannatu nurithuha min ibadina man kana taqiya, pepo hii ninawarithisha katika waja wangu waliokuwa wacha Mungu. Kwa yule aliyekuwa kakadiriwa kwa amali zake aende peponi, atapata pepo yake na vingine hivyo vya kurithi, maana mwenyewe hakuwepo. Kuna maeneo ya wazi watarithishwa wale waliofanikiwa kuingia. Imefahamika eh? Kwa hiyo aliyepunjika ni yule ambaye zile fursa ambazo alikuwa anufaike nazo za peponi Kazikosa, anaachana nazo, anaenda zake kutumikia adhabu ya milele, haina mwisho. Maana huhesabiwi miaka kama gereza la duniani. Unafungwa miaka 80, miaka 80 inaisha, japo mzee unatoka uzeeni, lakini kule hakuna mwisho, hakuna limit. Huko ndo kupunjika kwenyewe, ndo taghabu ni yenyewe. Wadhalika, yatakuwa hayo, lianna kulla kafirin, ni kwa sababu kila kafiri, kwa ufupi kila binadamu hapa duniani, lahu ahlun wa manzilun fil janna lau aslama, kila kafiri ana nafasi yake peponi imetengwa, na ana watu wake peponi waliowekwa kwa ajili yake. Kama atasilimu na kuufanyia kazi Uislamu wake vizuri, vitu vyake vimeshapangwa. Yani kama wote binadamu tungelikuwa wema, kila mtu ana nafasi peponi, hakuna ambaye angekosa. Kwa ile nafasi ipo, huitaki tu wewe mwenyewe. Unahadaika na hizi toys za hapa duniani, vitu real unakataa kujitayarisha kwenda kuvichukua. Kila mtu ana nafasi yake peponi. Fayadhharu yaumaidhin, kwa hiyo itadhihiri siku hiyo ya huko akhera mbele ya Allah. Ghabanu kullu kafirin, itadhihiri hiyo hasara huko kupunjika kwa kila kafiri, bitarkihi limani, kwa kule kuacha kwake imani. Kwa sababu umekataa kumwamini Mola wako, hukumuamini mtume wake, hukukiamini kitabu chake, nafasi yako ilikuwa ile pale, lakini umeikosa. Na kweli nafasi ipo, ipo kwa jina lako, lakini umeikosa kwa sababu hukuitaka. Nenda kunakostahiki. Hiyo ndo inadhihiri kujuta kwake, kula hasara kwake, kupunjika kwake mtu aliyekufuru. Wayadhharu ghabanu kullu mu'minin, lakini pia itadhihiri hiyo kujuta kwa kila mumin. Atajihisi kapunjika kila mumin, naye pia huyo aliyefanya mema, bitaksirihi fil ihsani, mumin naye atajihisi kapunjika kwa kule kufanya uzembe kwake, kudogosha kwake, kufanya chini ya kiwango yale mema ambayo alipaswa kufanya. Watu wakisimama usiku, we unalala usingizi ukakoroma tu, unakuja kuamka watu rakaa ya pili asubuhi, amin, we ndo ukoge utie udhu, hata ukenda watu wanatoka msikitini, au unaona haya kwenda msikitini unaswali nyumbani. Haya utakuja kuyajutia siku hiyo. Yani unafanya mambo ya kheri na ndo ushaenda peponi, kwa sababu umepimiwa mema yako mazito kuliko mabaya, lakini kwa sababu ya huu uzembe mdogo mdogo hukuchangamkia tenda, wallahi utakuja kujuta kwa kile ambacho ulifanya chini ya kiwango, wakati nafasi ulikuwa nayo, uwezo ulikuwa nao. Hicho pia muumini atakijutia siku hiyo, atahisi kapunjika, hicho atakacholipwa atahisi kapunjika. Ndio maana ikaitwa siku hiyo yaumu taghabun, watu wote siku hiyo watajuta. Kafiri atajuta na muumini atajuta, aliyefanya mema atajuta na aliyefanya maovu atajuta. Waman yu'min billahi wa ya'mal saliha, na mtu yoyote atakayemwamini Allah hapa duniani na imani yake ikatiwa kwenye vitendo akatenda mema, yukaffir anhu sayiatihi, Allah atamsamehe makosa yake. Wa yudkhilhu jannatin tajri min tahtiha al-anharu, na baada ya kumsamehe makosa yake atamuingiza kwenye pepo ambayo inapita mito mbalimbali mbali chini yake. Khalidina fiha abada, wakishaingizwa peponi watakaa humo peponi milele, maana hamna tena kutoka. Dhalika alfawzul azim, huko ndo kufaulu kukubwa ambako wenye akili wanakutafuta kufaulu huko. Yani maana yake waman yu'min billahi wa ya'mal saliha, na yoyote anayemwamini Allah na akafanya mema, yukaffir anhu sayiatihi, Allah anamfutia makosa yake. Tupo hapa duniani tunafanya mazuri na mabaya, lakini kwa sababu ya fadhila ya kule kufanya kwako mazuri na imani yako iko sawa, mitelezo midogo midogo Allah anakuwa ni mwepesi kukusamehe. Juhudi yako kwenye mema ikiwa kubwa, basi ukiteleza teleza Allah anakuwa ni mwepesi kukusamehe.
Waman yusaddiqu billahi, mtu yoyote anayemsadiki Allah, wa ya'mal amalan saliha, na akafanya amali njema, yamhu Allahu ta'ala anhu dhunubahu, Allah huwa anamfutia dhambi zake. Wayudkhilhu jannatin tajri min tahtiha al-anharu, na atamuingiza peponi baada ya kufika kwenye ulimwengu mwingine, pepo ambayo inapita mito mbalimbali chini yake. Yudkhilhu jannatin naim, Allah atamuingiza mtu mwema, muumini mtendaji, sio muumini ambaye kakaa tu na imani yake haina matendo. Muumini mtendaji, Allah atamuingiza peponi, allati, pepo ambayo tajri min tahti ashjariha wa kusuriha anharul janna, kwenye ardhi yake huko mashambani kuna mito inapita kwenye ardhi, na huku viamboni kwenye viambo vyake anavyoishi kuna mito inapita viamboni, mito mingi ya mashambani huko na ya viamboni. Khalidina fiha abada, wataishi kwenye maisha hayo milele. Muqimina fi tilka aljannati abadal haya, watakuwa ni wenye kuishi kwenye mashamba yao hayo maisha yote watakayoishi huko. Na usisikie ladha ya maisha mtu amiliki ardhi bwana. Land owner ndo anayejua maisha. Anakaa mjini, lakini nje ya mji huko ana ardhi zake ekari 600, ekari 1000, anafanya mambo tofauti tofauti huko. Analima, anafuga, ana vijiwanda vidogo vidogo vya kutengeneza bidhaa. Akija mjini yeye anauza, ana maisha. Kumiliki ardhi ni mtaji. Hasa peponi inaitwa janna kwa sababu unamiliki ardhi kubwa ya kutosha. Tena ardhi sio tupu, sio ya mawe, ardhi yenye rutuba. Huko ndo unajua ladha ya maisha. Kwa hiyo watakaa huko milele, muqimina fi tilka aljannati abadal haya, wataishi kwenye mashamba yao hayo all life long. La yamutuna, hakuna kufa huko, wala yukhrajuna minha, wala hawatotolewa hata siku moja. Ndo maisha yao ya milele yako huko, maisha ya fahari. Dhalika alfawzu alazim, hayo ndiyo mafanikio makubwa. Wenye akili ndo wanatafuta mafanikio hayo. Piga huwa mtu yuko hapa anajituma, anataka baada ya kuondoka hapa yeye awe yuko vizuri. Hayo ndo mafanikio makubwa wenye akili wanayatafuta. Dhalika huwa alfawzu alladhi, hayo ndiyo mafanikio ambayo la fauza waraahu, hakuna mafanikio mengine baada ya hayo. Hayo ndo mafanikio makubwa. Wasaadatu allati, na hayo ndiyo matukufu ambayo la saadata baadaha, hakuna utukufu baada ya mtu kuwa ni mwenye kumiliki alivyomiliki na anaishi peponi. Walladhina kafaru wakadhabu biayatina, na watu wote ambao hapa duniani wamekufuru na kuzikadhibisha aya zetu, ulaika ashabu nari, hao ni watu wa motoni, khalidina fiha, na wao watakaa milele motoni. Wa bi'sal masiru, na mwisho mbaya zaidi wa mtu kufikia ni kuwa alikuwa na akili yake timamu, anafahamu kila kitu, uwezo wa kutafuta anao, halafu hakutafuta akajitengenezea maisha mabaya kama haya. Walladhina kafaru biayatina, walladhina kafaru wakadhabu biayatina, na watu ambao wanazikufuru na kuzikadhibisha aya zetu, yani walladhina jahadu biwahdaniyati llahi, wale watu ambao duniani wanakataa kwamba Mungu si mmoja, wanamshirikisha. Wa kudratihi, wanakataa uwezo wa Allah, wanasema Mungu hana uwezo wowote, hawezi hata kuturudisha baada ya kuondoka. Wakadhabu bidalaila, na wakazikadhibisha hoja na dalili zote, adalati ala alba'thi, zinazoonyesha dalili kwamba Allah atawafufua waliokufa. Wa bil ayati alqurani alkarim, na wakazikadhibisha aya za Qurani zimewaelekeza mambo hawakutaka kuelekea. Hao ndo kafaru wakadhabu biayatina. Ulaika, watu kama hawa wataishi duniani kiasi watakavyoishi, wastarehe kiasi watakachostarehe, lakini wakiondoka hapa ndo washamaliza starehe zao kabisa. Ulaika ashabu nari, hao ni watu wa motoni, Khalidina fiha, na wakiingia motoni wanakaa milele huko. Ulaika, watu hao waliokufuru na kukadhibisha aya, maaluhum jahannam, mafikio yao ni kwenye moto wa jahannam. Na hili pia mtu hakubali, inakuwaje Mungu aumbe kiumbe alafu akamtie motoni? Hakuna hilo jambo, tunadanganyana tu. Mwingine anasema mtu kashakufa kaoza kwenye ardhi, hata ishara haipo kwamba alilala mtu, anapatikanwa vipi? Kwa hiyo mtu mwenyewe kiulaini anasema hakuna, ya mambo ni uongo, tunadanganywa. Sasa huyu mtu aliyekufuru akakadhibisha aya anafikia motoni akishaondoka hapa. Makithina fiha abada, na wao motoni watakaa milele. Wa bi'sal masiru, na ni mafikio mabaya sana mtu kuishi kadiri alivyoishi halafu akaondoka kwenye maisha akaenda zake motoni. Wa bi'satin naru marji'an wa mustaqarran, moto ni marejeo mabaya na ni mahala pabaya mno pa kuishi. Li ahli al-kufri wadhalali, kwa wale waliokufuru duniani na wakaishi kwenye upotovu. Thumma akhbara taala, kesha akatuhabarisha Allah mtukufu, bi anna kulla ma yahduthu, kwamba kila linalotokea fil kauni, katika dunia yetu hii, biqadaihi wa iradatihi taala, linatokea kwa maamuzi yake Allah na kwa kutaka kwake. Lakini kwa leo inshallah hayo tutayawacha, tutakuja kusoma kwenye darasa ijayo biidhnillah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunasoma kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Alam ya'tikum naba'u alladhina kafaru min qablu, kwani nyinyi hazijakufikieni habari za waliokufuru kabla yenu? Mbona na nyinyi mnaendelea kukufuru tu? Hamjaambiwa wenzenu walifanya makosa haya haya na nyinyi mnarudia? Alam ya'tikum, kwani haijakufikieni naba'u alladhina kafaru min qablu, habari ya waliokufuru kabla yenu hamjasimuliwa? Fadhaqu wabala amrihim, hapa hapa duniani walionja matokeo ya kufuru yao. Walahum adhabun alim, na akhira baada ya kuondoka hapa wameandaliwa adhabu inayouma. Kwa nini wanaenda kuadhibiwa? Ndiyo, dhalika biannahu kanat ta'tihim rusuluhum bilbayinati, hapa duniani walikuwa wanajiwa na mitume wao, wanaletewa mitume, mitume wanawafafanulia kila kitu, lakini hawakubali, hawafahamu ufafanuzi. Faqalu, wakasema, abasharun yahdunana, wanamwangalia yule, huyu mtu mmoja ndo akatuongoze sisi, tuache yetu kwa huyu. Hawaangalii hoja za yale wanayoambiwa wala dalili, hapana. Wanamuangalia mtu anayesema huyu anazingua, mpigeni mawe, mfanyeni hivi. Abasharun yahdunana, mtu mmoja tu atusumbue, atuongoze sisi. Wakakataa. Fakafaru, kwa hiyo wakakufuru. Wakakufuru habari ya kuwa yupo Allah, wakamkataa. Wakamkufuru huyo mtume aliyetumwa kwao, wakakufuru aya wanazosomewa. Watawallau, wakakataa kila kitu, wakakipa mgongo. Wastaghna Allahu, maamuzi walioyafanya hayamdhuru Allah chochote, kwa sababu Allah istaghna anhum, yeye hanufaishwi na chochote katika wanayoyafanya viumbe wake. Wakitenda kheri hawamzidishi, wakitenda shari hawampunguzii kitu. Wallahu huwal ghaniyul hamid, wallahu ghaniyun hamid. Allah ni mkwasi, anajitosheleza mwenyewe na mambo yake, hahitaji chochote kutoka kwenu. Kheri yenu haimzidishi kitu, wala shari zenu hazimpunguzii kitu. Hamna la kufanya nyinyi mkawa mmemdhuru au mmemharibia. Ye mambo yake yako sawa tu. Chochote mnachokifanya kinarudia kwenu wenyewe. Kama ni kheri, ni kheri yenu wenyewe, na kama shari mnajifanyia wenyewe tu. Wallahu ghaniyun hamidun, Allah anabaki kuwa ni mkwasi na ni mwenye sifa njema tu. Hamumchafulii jina wala hamumharibii sifa wala hamumpunguzii chochote katika ufalme wake. Yote mlioletewa ni kwa manufaa yenu wenyewe. Zama alladhina kafaru, Wanadai wale waliokufuru, allan yub'athu, kwamba hawawezi kufufuliwa tena. Wakishakufa wakaoza kwenye udongo, ndo basi hawapatikani tena, wanadai hivyo. Qul, sema, ala, kwa nini msifufuliwe? Anayesema atawafufua ni yule aliyewavumbua akawaleta hapa mara ya kwanza. Mnambishiaje? Bala, kwa nini msifufuliwe? Wa rabbi latubathunna, ninakuwapieni kwa jina la Mola wangu, wallahi mtafufuliwa. Thumma latunabbaunna bima amiltum, kesha sikufufuliwa tu, mnakwenda kupewa taarifa kamili ya kila mlichokifanya kwenye dunia yenu hapa. Wadhalika ala Allahi yasirun, na hilo kwa Allah ni jambo jepesi mno. Nye mnaona gumu, kwa Allah hilo ni jambo jepesi mno. Faaminu billahi wa rasulihi, basi enyi nyinyi waumini muaminini vizuri Allah na mumuamini mtume wake. Wanuri alladhi anzalna, na muiamini nuru tuliyoiteremsha ambayo ni kitabu cha mwongozo. Muaminini Allah, mumuamini na mtume wake, na muamini kitabu chake. Wallahu bima ta'maluna khabirun, na Allah amekuwekeni hapa, lakini ana habari na yote mnayoyafanya, anajua mnayoyafanya. Mutahadhari na hilo. Taarifa za mnayoyafanya leo mtakuja kupewa yauma yajma'ukum liyaumil jam'i, siku atakapokukusanyeni nyote kwenye hiyo siku ya mkusanyiko mkuu, wa mwanzo na wa mwisho wanakusanywa mahala pamoja. Hapo ndo mnapewa taarifa zenu. Sasa hivi unakuja kama kwenye chumba cha mtihani tu, ukimaliza muda unaondoka, unadhibitiwa mahabusu, unasubiri matokeo. Lakini kuna siku sote tunaamshwa pamoja, tunawekwa kwenye uwanja mmoja. Dhalika yaumu taghabun, hiyo ndiyo siku ya majuto. Kila mtu atajutia alichofanya chini ya kiwango au aliyeharibu kabisa. Waman yu'min billahi, na mtu yoyote kati yenu anayemwamini Allah, wayamal salihan, imani yake akaitia kwenye matendo, akafanya mema, yukaffir anhu sayiatihi, Allah atamsamehe makosa yake, wayudkhilhu jannatin, na atamuingiza kwenye pepo, tajri min tahtiha al-anharu, inayopita mito chini yake. Dhalik khalidina fiha, watakaa huko peponi milele. Dhalika alfawzu alazim, hayo ndiyo mafanikio makubwa. Waman yu'min billahi, na atakayemwamini Allah, wa ya'mal salihan, na akafanya mema, yukaffir anhu, Allah atamsamehe sayiatihi, makosa yake, wa yudkhilhu jannatin, na atamuingiza kwenye pepo, tajri min tahtiha al-anharu, inayopita mito chini yake, khalidina fiha abada, wakiingia peponi watakaa humo milele. Dhalika alfawzu alazim, hayo ndiyo mafanikio makubwa. Wenye akili wanayatafuta hayo. Walladhina kafaru wakadhabu biayatina, kinyume chake sasa, hawa ni waumini watendaji, lakini wanaokufuru na kukadhibisha aya zetu, ulaika ashabu nari, hao ni watu wa motoni, khalidina fiha, watakaa humo motoni milele. Wa bi'sal masiru, na ni mwisho mbaya sana mtu kufikia katika moto. Tumeweka aya ya 10 kwa leo, inshallah tutafikia hapa. Aya zifuatazo tutakuja kusoma kwenye darsa ijayo insha Allah taala. Wallahu a'lamu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.